Oa, njoo, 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 njoo. Oa, njoo mwanangu. Oa, ujue mwanangu, yani kodi zako ulizoniletea sijakuelewa hata kidogo. Yaani mwanangu umeniunganisha kwa machizi, afu dakika ya mwisho machizi blokeni, unakuja kunipa mimi mchongo. Watu wananifuatilia, wananikimbiza. Mwanangu wewe snitch au sio?
Mimi snitch au sio?
Wewe snitch mwanangu.
Afu sikia tuti. Hizo ngoma zako unakuja hapa maskani unafoka foka unaimba imba taarabu, unakuja unakimbia kimbia. Hapa sio nyumbani kwenu. Afu hizo ngoma zako mtolee huko mama yako nyumbani, sio tolea tolea pasopa si.
Oa, oa Mbama usinitolee mimi kodi kama hizo kichwa wangu. Mimi nimeuza maisha yangu mwanangu. Nimeacha jombo road ujue mboi. Mimi maisha yangu nimetaka kuyakosa afu wewe snitch mwanangu. Unanipa mchongo fresh afu kumbe ushapa. Oa mwanangu unataka kuniuza au sio mwanangu Mbama?
Wewe si ulitaka pesa. Wewe ulitaka pesa. Na kama ulitaka pesa, hayo maisha yako mengine mimi usiniambie sijui umekimbizwa sijui nini. Hayo ndo majukumu. Afu ngoja kwanza.
Ndo begi jeusi. Begi jeusi. Hili ndo begi jeusi. Ukiwa na roho ni furubara, utakimbizwa kila kona ya mtaa. Haijulikani yani kuna nini ndani. Ukiwa nalo linazua tafarani. Ukiwa na roho yani msara, litakutwa kafara.
Sikia, aongee hizo taarabu zako.
Taarabu zangu, wewe ni snitch.
Begi jeusi. Hili ndo begi jeusi. Begi jeusi. Hili ndo begi jeusi.
Wewe vipi?
Oa Kinega vipi babu, unatimba maskani hapa ile?
Hili ndo begi jeusi.
Oa, oa nyakaa kimya. Mimi sio Kinega boy, nitakumwaga ubongo sasa hivi.
Hili ndo begi jeusi.
Oa usinichukulie kama hivyo kicha wangu, nitakutembezea kipigo wewe.
Oa sikia, si Maskotimbe watu wabaya. Oa unajua, oa unamjua Maskotimbe? Oa mimi sio mchumba mwanangu.
Wewe! Tulia. Wewe kaa. Kaa hapo basi.
Oa unige yako jua analeta dharau, yani mimi oa nige si watu wabaya, tuchekeshi mwanangu.
Tulia basi. Shida nini? Hii nini?
Ah.
Hili ndo begi jeusi.
Oya, mpe atoe rasto kwanza.
Shika, lakini fresh tu mwanangu.
Shida nini?
Oa mimi siwezi kuongea afu kijana wako yupo hapa afu kashaonekana mkuda mwanangu.
Oa wewe. Sema fresh.
Nipishe kidogo. Niongee naye. Nini?
Ah! Oa. Mbama snitch mwanangu. Alikurupua geto kuna mchizi sijui hivi na hivi, inatakiwa ukamfuate ubebe mazingira haya tunapata hela. Dakika mwisho alikuwa anataka kuniuza. Oa Mbama snitch.
Mbama mwenyewe uko wapi?
Mbama nimempa kitu kizito. Sijui kafa au mzima. Mimi nimempiga bomba na kuja kumgeuza na unakalegea. Nimeamua kucheza na ndio maana unaniona mimi nina wenge. Afu mshamba wako anakuja pembeni anakuja kuongea ongea. Sijui Kinega anamjua Kinega maskini. Oa oa.
Kwa kinachokukimbiza ni hilo begi.
Ili begi mimi mwenyewe sijui kuna nini. Mbama kanipa mchongo na kuja kukutana na watu wananidimua tu, rafiki yangu ananidimua, nimeponza hadi pikipiki yangu.
Hebu fungue hilo begi tuliangalie ndani mna nini.
Sikia mwanangu.
Changamsha basi.
Begi. Ngoja basi.
Imekuwaje mpaka ukapata hili begi?
Story ipo hivi.
Begi jeusi, hili ndo begi jeusi,
Oh, chapu sio usiweke au sio?
begi jeusi, hili ndo begi jeusi. Ukiwa nalo yani furubara, utakimbizwa kila kona ya mtaa, haijulikani yani kuna nini ndani. Ukiwa nalo linazua tafarani, ukiwa nalo yani msara, itakutwa kafara. Ukiliona bora uliache begi jeusi, bora wachane nalo begi jeusi.
Simba, tutampata vipi aliyokimbia na begi?
Sema jamaa inabidi tumpitie Dengezi.
Anatufanya sisi wapumbavu eh? Mtaa wetu tunaujua. Hawezi kutukimbia sisi.
Hapa sikia. Hapa inabidi tumpitie Michael. Then tumpitie Denge.
Au unasemaje?
Mtaa wetu.
Begi jeusi, hili ndo begi jeusi, begi jeusi, hili ndo begi jeusi. Ukiwa nalo yani furubara, utakimbizwa kila kona ya mtaa, haijulikani yani kuna nini ndani. Ukiwa nalo linazua tafarani, ukiwa nalo yani msara, itakutwa kafara. Ukiliona bora uliache begi jeusi, bora wachane nalo begi jeusi. Hadi serikali imeingilia kati begi jeusi, yani ukikutwa nalo begi jeusi, ushajitoa kafara. Begi jeusi, hili ndo begi jeusi, begi jeusi, hili ndo begi jeusi. Ukiwa nalo yani furubara, utakimbizwa kila
Brother Digala.
Brother Kurani, mzigo kwa sio brother Digala.
Mzigo mimi sijapoteza.
Tangi mzigo.
Mzigo mimi sijapoteza brother.
Tula! Tula! Tula chi! Mzigo uko wapi? Oh! Jibu moja. Mzigo uko wapi?
Brother, dogo mwenye mzigo amekuja. Wewe nisikilizie, ngoja nikampige panga, nachukua mzigo na uleta.
Oh! Leta panga.
Sasa brother, panga la nini brother?
Leta panga. Unaona maisha yako maisha ya kweli. Kuna maisha ya kweli, mistaki maisha ya uongo. Mzigo kwa
Brother Digala.
tulia.
Brother Digala. Wewe nikabidhi mimi hilo panga brother. Mimi naenda kumpiga panga, nachukua mzigo. Nimekwambia dogo amekuja brother.
Usimalisha majini mzee. Na kufanya kazi ya mwisho. Wewe na Hey! Na nini? Piga kibarara. Katafuta mzigo. Sawa.
Sawa kiongozi. Ndo kama nilivyokuambia. Yaani ndo kama nilivyokuelekeza mchongo upo hivi. Sasa tunafanyaje?
Hii pesa mwanangu. Hii pesa.
Yaani ndo maana kaka, yaani ndo maana nimechanganyikiwa hivi afu nilivyoona Mbama anataka kunigeuka, nikajua kabisa huu mchongo utakuwa wa hela.
Huu msala. Tukauze huu mzigo tusepe. Sio, umenielewa? Mimi na mwanangu haya mazingira nayaelewa mwanzo mwisho. Hii hela. Tulia.
Hili ndo begi jeusi, begi jeusi, hili ndo begi jeusi. Ukiwa nalo yani furubara, utakimbizwa kila kona ya mtaa, haijulikani yani kuna nini ndani.
Oa tajiri vipi? Ya hatujaonana kitambo ndio ila nina dili. Yaani nina bonge la dili. Na hii najua wewe hauchomoi wala nini.
Ukiwa nalo linazua tafarani, ukiwa nalo yani msara, itakutwa kafara.
Wewe uko wapi kwanza?
Ukiliona bora uliache begi jeusi, bora wachane nalo begi jeusi.
Nisubiri hapo hapo maskani, andaa mzigo, andaa pesa. Ili dili najua hauchomoi, ndio mambo yako haya.
Hadi serikali imeingilia kati begi jeusi, yani ukikutwa nalo begi jeusi, ushajitoa kafara.
Dakika mbili niko hapo. Poa. Poa, tuondoke. Sasa unashika mwenyewe au?
Sasa bengi.
Maisha.
Kama kaa.
Kumaniga.
Harakati.
Saluti.
Blaza Benge.
Kaa hapo mwanangu.
Blaza Benge.
Ah, Tuti. Bwana, kitambo sana sijakuona mdogo wangu.
Maisha umesema unanileta kwa blaza, blaza yenyewe ndo huyo.
Samahani blaza, unamfahamu?
Maisha. Hivi unakumbuka nilikwambia nahitaji watu? Nahitaji kula watu. Basi mmoja wapo ndo.
Oh, unamfahamu kabisa huyo jamaa?
Oa, yani huyu blaza yangu kama ulivyokuwa wewe. Na kama ningekuwa napajua ningeanza kupitia kwa mchizi afu ndo nije kwako.
Oh blaza. Umeamua kuwasha moto, utaweza kuzima huu moto?
Maisha. Mwanaume ogopi vita. Nimeamua kuifanya hii vita. Basi sitogopa chochote.
Blaza, hili sio game, huu ni mchezo, tena mchezo wa hatari. Wewe unaweza kupambana na yule blaza wewe peke yako?
Maisha, unajua hatari wewe? Mimi nipitia hatari ngapi maisha? Nimeamua kucheza ile game. Niacheni mimi. Mchezo siwezi.
Sijamaanisha kwamba mimi natia uoga au sijamaanisha kwamba mimi naogopa. Ila tahadhari ni muhimu katika hii michezo. Nafikiri mwenyewe unaelewa misukosuko gani watu tunakumbana nayo. Sasa leo mwanangu unaamua kuvalia njuga wewe peke yako bila mtu yoyote yule. Bro, huu msala. Ila anyway twende kwenye point.
Tuti. Hilo begi unasema nataka ulipeleke.
Ah, yani bora blaza nimekutana na wewe na blaza Maisha. Yani tutatoka hapa wote winja winja tulipeleke oa, nimekutana na mitikasi.
Tuti. Nimekufundisha vingi sana. Nimekufundisha uhuni, nimekufundisha roho mbaya. Nimekufundisha jinsi maisha ya kiuni jinsi yanavyoishi. Kama ningekuwa naweza kufanya mimi hiyo kazi ningeifanya. Lakini nimekupa wewe na kuamini na unaweza kufanya hiyo kazi. Nataka hilo begi liende kwa huyo mtu ambaye namhitaji mimi. Mawasiliano, location, yote yote nyumbani kwangu mimi. Na muda huu utakapotoka hapa ndio hiyo kazi inaanza. Tuti. Salute. Salute.
Hii ndo begi jeusi,
Ah. Baridi blaza Benge.
begi jeusi, hii ndo begi jeusi,
Tuti. Wewe sebenza huo mzigo upeleke mwanangu, sawa? Ila hakikisha mwanangu usikamatwe na mtu wote au usizinguliwe na raia yoyote yule. Alafu urudi ghetto, bado nina kazi na wewe kubwa sana mwanangu. Umenielewa?
Baridi blaza, mimi ngoja nipambane.
Hizi hapa mwanangu. Dua mwanangu. Oya blaza. Shega
Maisha.
hii ndo begi jeusi.
Nakutafuta.
Ukiwa na roho begi jeusi, utakimbizwa kila kona ya mtaa. Ukiwa na roho yani furubara.
Gani?
Begi jeusi,
Maelezo.
Nimemuona dada Kipepeo.
begi jeusi,
Na sio tu kumuona, na mpaka kuongea naye.
hii ndo begi jeusi.
Wewe achoongea kikanacho aona utaota.
Ukiwa na roho yani furubara, utakimbizwa kila kona ya mtaa.
Usiteme maisha yako kwenye maisha ya kweli. Umeona wapi?
Haijulikani yani kuna nini ndani.
Mtaa pale kwa Binyao. Na nimezungumza naye kuhusu hizi hizi mishe zetu.
Ndugu yangu ujue usiteze pigo zako kama mka usingizini umelewa chupa mkana chai au sio? Sasa sikiliza ujue. Hilo jambo nitalifuatilia na kama unaniambia uongo, kama unaniambia uongo, kama unavyojua na kuweka begani hapo na kucharazia. Pika kimadoda.
Ukiwa na roho yani furubara, utakimbizwa kila kona ya mtaa.
Sawa.
Haijulikani yani kuna nini ndani. Ukiwa nalo linazua tafarani. Ukiwa nalo yani msara, litakutwa kafara. Ukiliona bora uliache. Begi jeusi, bora wachane nalo.
Masela. Eti vitu vyetu vipo hapo?
Vipi, unasemaje?
Mkataka vya jelo. Sasa Unatoka kwenye chupa vitu vyenyewe.
Wewe unataka niweke wapi, kwenye ungo?
Sasa hizi chupa ya soda.
Sogea kwanza, hebu sogea.
Sasa chupa ya soda hiyo.
Sogea wewe. Ete. Fatuma nini wewe?
Hili ndo begi jeusi, begi jeusi,
Ila sasa unaweka kwenye chupa, usaweke kwenye chupa brother.
Tulia wewe.
hili ndo begi jeusi, begi jeusi, hili ndo begi jeusi,
Kwa. Sasa brother kofia.
begi jeusi, hili ndo begi jeusi. Ukiwa na roho yani furubara, utakimbizwa kila kona ya mtaa, haijulikani yani kuna nini ndani. Ukiwa nalo linazua tafarani, ukiwa nalo yani msara, itakutwa kafara. Ukiliona bora uliache. Begi jeusi,
Washa jombo, washa jombo mwanangu, washa jombo tu.
Tulia.
Mbona kama hivyo?
Tulia.
Mbona kama hivyo?
Tulia.
Machizi nimefanya nini?
Tulia.
Au ni mimi nimefanya nini machizi?
Tulia.
Mbona kama hivyo? Ni mtumio. Ni mtumio. Mbona kama hivyo?
begi jeusi, hili ndo begi jeusi. Ukiwa na roho yani furubara, utakimbizwa kila kona ya mtaa, haijulikani yani kuna nini ndani. Ukiwa nalo linazua tafarani, ukiwa nalo yani msara.